Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Nadhani utakuwa ni mzima wa afya. Natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Watanzania wengi tumekuwa tuna dhima ya kuamini kwamba viongozi wa kisiasa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanatetea wanafunzi wetu ama watoto wetu wasiweze kuchapwa viboko wanapokuwa shuleni. Moja kati ya stori kubwa katika siku ya leo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na yule RC ama Regional Commission ameweza kuwacharaza wanafunzi viboko hadharani. Unadhani shida ilikuwa ni nini? Taarifa kamili iko hivi kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewatandika bakora wanafunzi zaidi ya 13 wa shule ya sekondari ya Kiwanja iliyopo wilayani Chunya baada ya kubaini wanamiliki simu wakiwa shuleni. Chalamila alichukua uamuzi huo wa mara baada ya kutembelea shuleni hapo na kupokea taarifa ya shule kutoka kwa mkuu wa shule hiyo kuwa kuna baadhi ya wanafunzi wanamiliki simu, kitu ambacho ni kinyume cha taratibu za shuleni hapo. Baada ya kumaliza zoezi hilo, amemtaka mkuu wa shule hiyo kuweza kuwachukulia utaratibu wa kinidhamu wanafunzi hao ili iwe fundisho kwao na wenzao waliopo shuleni hapo. Ni moja kati ya maamuzi magumu ambayo huwa yanatolewa na viongozi wengi wa serikali, kwa sababu viongozi wengi wa serikali huwa wanashindwa kufanya maamuzi magumu wakiamini wataweza kuchukiwa na wananchi wao ama watu ambao waliweza kuwapigia kura ili waweze kuingia madarakani. Lakini moja kati ya kitendo cha busara ambacho amekifanya RC huyo ni kuweza kuwaadhibu viboko wanafunzi hao ambao walidaiwa kuwa na umiliki wa simu katika shule hiyo, ambapo sio taratibu kwa shule zetu za Kiafrika ama shule zetu za Tanzania, mwanafunzi akiwa anasoma hasa shule ya sekondari kuendelea kumiliki simu. Imekuwa ni taarifa ya kipekee ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari. Amekuwa ni mmoja kati ya marasi ambao ameweza kuwaajibisha watoto wake ama wanafunzi ambao wanapatikana katika mkoa wake. Ni hayo tu ambayo RC Chalamila ameweza kutoa fundisho kwa wanafunzi wengine wote ambao wanadiliki kufanya vitendo ambavyo havipo sawa na nidhamu ama kinidhamu katika shule husika. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika Zaleo TV. Endelea kutufuatilia kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa ambazo zinajili hivi punde, bila kusahau taarifa za kimichezo, burudani na siasa. Tunakutakia siku njema na hii ni Zaleo TV. Thanks.